Musa Ibrahim Musa.
Mnada wa mwisho ghala lako limeingiza kilo ngapi kwenye mnada?
Ni tani 66.
Tani 66.
66.
Huku tunakoelekea mpaka sasa wewe una korosho kiasi gani? Ngoja kwanza, tani 66 ulizoziingiza kwenye mnada ulioisha, wanunuzi walioshinda minada wameshazichukua?
Ameshazichukua.
Wameshazichukua. Kwa hiyo hizo una korosho mpya. Hizi korosho mpya ambazo uko nazo ni kiasi gani?
Kama tani 8 na kilo 400.
Kama kiasi gani?
Tani 8 na kilo 400.
Ambazo ziko kwenye magunia mangapi?
Ziko kwenye magunia 103.
103. Mbona kwa macho yanaonekana ni mengi sana?
Kuna mmoja alikuwa hajatoa bado.
Kuna moja alikuwa hajatoa. Mkurugenzi wa bodi ya leseni ya maghala jana alikuwa hapa kwako? Ehe. Kwa nini alikuta umeingiza kwenye warehouse magunia ambayo ni under kilos?
Ilikuwa changamoto iliyokuwepo katikati pale kipindi zinanyesha mvua, tulikuwa na wale wanachama wale vijijini walikuwa wakileta zile korosho zao, kipindi zimefika hapa zilikuwa moisture yake iko juu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa kipindi moisture yake iko juu unakuta tunazianika hapa, tunawaambia waanike.
Ndio.
Wanaanika, wanazilibegi, wakishazilibegi ndio tunaziingiza ndani. Sasa changamoto inayokuja kutokea wakiwaleta wale watu wao wa kujilibegi, kwa sababu wakiwa wanaongea na hao wachukuzi wetu na hao wadada wetu, bei zao wanakuwa wanazitaja kubwa. Wanaleta watu wao kwa sababu ni kazi yao. Wanakuja wanazilibegi. Sasa changamoto inayokuja kutokea jioni, unakuta korosho zimeshalibegiwa, afu na hali ya juu ya mvua ushaanza kufanya nini? Kubadilika. Kwa hiyo tunakuta tunapima kwa kuharakisha zingie ndani zisikae pale nje korosho. Sasa libegging iliyokuwa inafanyika hapa kipindi wanalibegi na wale watu wao, unakuta magunia wanayalibegi kwa average ya chini sana, kwa sababu wale wanaokuja kuajiri wanawaambia kwamba sisi tunalipa kwa gunia moja labda 250 kulibegi. Kwa unakuta wanafanya fanya haraka haraka wanayashona, akija yule kwa ajili ya kuwalipa magunia yanakuwa under average.
Sasa kama magunia yanaenda average na wewe umeyabeba umeyaleta hapa kwenye house, kwenye warehouse ili kuepuka ya mvua isiyakute. Si ukifika hapo sasa unaanza kuya standardize. Kwani sheria inasemaje kwamba wewe ukikaa humu ndani na mzigo unakaa na mzigo wenye kilo ngapi katika kila gunia? 81. Kwa nini kwenye katalogi za mauzo ya korosho kitaifa na kimataifa lazima kila ghala lioneshe lina bags ngapi za korosho? Unajua kwa nini zinaandikwa bags? Zinaandikwa bags kwa sababu zina kilo zake. Ukitaja tu bag ya korosho, ukienda hata Ivory Coast, ukienda wapi, tunajua ni kilo ngapi. Sasa mkurugenzi wa bodi ya leseni maghala amefika hapa jana, ndio nawauliza kwamba kwa nini amekuta pana under kilos kwenye kila gunia. Sasa sababu yako nasema kwamba mlipokuwa mmetoka nje kuanika, mliingiza ndani haraka haraka. Unadhani hiyo ni sababu ya kisheria? Eti meneja, unadhani hiyo ni sababu ya kisheria?
Sio sababu
Wewe meneja una uzoefu kiasi gani wa uendeshaji wa?
miaka miwili.
Kwa sababu for the first time mimi ndio naona tunakutana na hii challenge ya under rebagging and wherever. Yani for the first time sisi ndio tunakutana na hiyo challenge. Sijawahi kusikia hii challenge kwenye maghala katika kipindi ambacho nimekuwepo hapa. Na maghala yenu tayari yameshalalamikiwa, hata wanunuzi ambao wamekuja kuchukua korosho katika zile ambazo zimenunuliwa mnada uliopita, wamewabebesha ma under kilos. Kwa nini mmewabebesha ma under kilos? Kwa sababu athari yake ni kwamba mkiwabebesha under kilos, baada ya hapo hawarudi kununua korosho kwenye minada.
Wale
Kwa nini warudi? Kama Tandahimba anapewa korosho full, Tunduru mnampa under kilo, kwa nini aje kubidi minada Tunduru? Si anaenda Tandahimba. Sasa kwa nini mnatukwamisha kwenye biashara kiasi hicho bwana? Mkurugenzi yuko wapi? Mmempigia simu?
Muda sana kuja.
Alikuwa ameongea naye pale Mr. Amwambia anakuja.
Chakachuaji wa mazao.
Kwa hiyo bwana, wewe umesema ni nani? Wewe ni documentation officer. Wewe ni manager. Kwa hiyo kwa kuanzia OCD hawa inabidi wakae chini ya ulinzi.
Nimesomeka.
Alafu wakishakaa chini ya ulinzi, tukifika mwisho wa zoezi leo watakuwa handled kwa TAKUKURU ili waendelee na kazi yao. Lakini kwa sasa hivi wakamate ili waende wakaeleze kwamba kwa nini wana attempt kuwapatia wanunuzi wa korosho kilo pungufu kwenye magunia, na watueleze vizuri zile zingine zinakwenda wapi, tuweze kuelezana kwa utaratibu. Ukivunja sheria sisi hatukupigi makofi, isipokuwa viko vyombo vinapaswa vikae chini na wewe ili uvieleze vizuri. Lakini pia jambo lingine ambalo ni la msingi sana, inabidi sasa maafisa muingie kazini. Inabidi DAS uunde kikosi, kamati ya usalama na wataalamu imepita, lakini tukifika mwisho wa zoezi hili kikosi kiundwe, kipite na kuhakiki mizigo iliyoko kwenye haya maghala ambayo ni mizigo ya wanunuzi ambao wamekwisha nunua na mizigo inayopaswa kwenda kwenye mnada ujao. Nataka mnada ujao zitangazwe kilo, na naomba nieleweke. Nataka mnada ujao zitangazwe kilo ambazo ziko kwenye maghala, sio kilo hewa. Hatuwezi tukafanya mambo ya kihuni kabisa katika zao ambalo ndio linaongoza kwa kuingiza fedha za kigeni katika nchi yetu. Sababu kwenye mazao yote, sijui kahawa, nini, sukari, kila kitu, korosho ndio inaongoza kwa kuliingizia taifa letu fedha za kigeni. Kwa hiyo ukianza kuhujumu zao la korosho, unahujumu hata juhudi za Mheshimiwa Rais kustabilize uchumi wa nchi yetu. Unahujumu juhudi zake za kuongeza mapato ya kigeni. Na sasa hivi mmeona dola imeshiringi, imeyumba dunia nzima. Kwa hiyo unahitaji hawa wanunuzi wa korosho wanaingia hapa na dola. Mkianza hii michezo, manake ni kwamba hawawezi kuingiza fedha kwetu. Kwa hiyo huku Mheshimiwa Rais anavuta kupeleka nchi huku, na nyinyi mtakuwa mnavuta mnapeleka kwenye eneo lenu. Kwa hiyo hatutakubali. Kwa hiyo tunaanza na nyinyi. Kwa hiyo hatua ziendelee, OCD endelea na hawa haraka iwezekanavyo, alafu baadaye wawe handled TAKUKURU kwa ajili ya kuanza mahojiano. Kwa hiyo na hili ghala lenu kuanzia sasa hivi mpaka ambapo ile timu yangu itakuja kuhakiki lifungwe. Tuhakikishe wamefunga ghala lao. Hebu tuanzie kule.
Wewe bwana umeongea nao.
Jambo. Kwa hiyo huu ni mzigo ambao unaondoka.
Ndio, mzigo unaotoka.
Ukiacha mzigo ambao unaondoka hapa kwenye maghala yako, una mzigo kiasi gani kwa ajili ya mnada unaokuja?
Ilikuwa tani 48.
Mpaka jana ilikuwa tani 48 ambazo zipo.
Ndio.
Na mpaka sasa umewajazia wanunuzi wangapi fomu namba 7?
Bado sijajazia thamani.
Hujamjazia hata mmoja. Kwa hiyo wote wanapata mzigo wao. Okay. Na una malalamiko yoyote ya wanunuzi ambao wamekutana na under kilos kwenye bags?
Hapana, labda unakuta tu gari moja au ngapi ambazo ni tofauti za mizani wakati mwingine. Lakini hakuna ile serious malalamiko kwamba nimepata shida au nini.
Hebu nani hingi, chagueni kule magunia in sample watupimie kwenye huu mzigo unaoondoka.
Na mwambie vijana wako msupport.
Sasa naomba mchukue gunia ngapi?
Yeye ndio anayechagua.
Weka. Kaliza kwenye mzani. Mbona hujaweka katikati? Bana zinafanya gunia moja moja. Gunia inapaswa iwe na uzito kiasi gani? Kilo inayosoma hapo ni ngapi?
Kuna zingine walikuwa wanazijazia, kwa hiyo wanakuta wakati wanazitoa huku kuzitupia huku hawazi standard. Hazikuwa kama zile pale. Unakuta zimestandardiwa. Kwa hiyo zilizo standardiwa hizo, lakini hizo unakuta zilichanganywa wakati wanatengeneza steki. Sababu steki kipindi cha unyevu huwa tunapenda kufumua kwa ajili chini isije kama hizi za chini zilizobakia kwenye yes, isije zikapata shida.
Kwamba ambazo zimemwagika mwagika huko.
Sasa ukuta zingine zimepasuka wakati wanahitaji kuribegi, wakina mama wanakopoa na wameribegi katika mtindo huu hapa.
Mnunuzi anayehusika hapa ni yuko? Wewe ndio agent wa mnunuzi. Kazi unayofanya hapa ni ipi?
Kuhakikisha uzito unatoka na average ya juu 79, 80.
Kuhakikisha uzito unatoka na average ya juu 79 80.
Ikiwa imeshuka wasichukue.
Sasa ikishuka kama hiyo 68 mnaifanyaje?
Na wanaweka pembeni, wanaweka ambazo zimejaa kidogo.
Alafu hiyo baadaye wanaijaza inafika standard.
Inafika standard.
Okay, kwa hiyo hawajakupatia ambayo ni chini ya standard.
Hapana. Kwa mimi hawajanipatia.
Wewe unachukua mzigo kiasi gani?
Nina tani 300.
Wewe unachukua tani 300. Hebu endelea kutizama hizo ambazo zimemwagika.
Toa unga mwingine.
Bei 71.5. Weka nyingine tena. Nikadhani mnaendelea. Hiyo ni ngapi?
Sana
81.5. Ondoa hiyo, weka nyingine. 82.5. Kwa nini zingine zinakuwa na 82, zingine 81?
shida ni hiyo kwenye kuribegi. Washindwa jinsi ya kukadiria vizuri, sababu ukisema uribegi afu upime gunia moja moja pia inakuwa inatugharimu kwenye operation cost. Kwa hiyo angalau akawa nakadiria hivyo, inaweza kuwa zimepungua, wanunuzi watu na wajazia. Especially zinazokuwa zimemwagika. Kwa hiyo tunajitahidi angalau waweke level ambayo inafanania na hizi zingine ambazo
Kwa hiyo huyu mama yeye kampuni yake anakuja hapa kuchukua tani 300.
yes.
Na mpaka sasa ameshapakia gari ngapi?
Mpaka sasa amepakia gari ya 6 sasa.
Kwa hiyo bado gari 4. Na mzigo wenyewe ndio huko humo.
Na upo hapa na ule wa kule pia ni sehemu ya
Unamaliza lini mama? Unamaliza leo. Akishamaliza leo kuchukua huyu mzigo, wanunuzi wote makampuni ambayo yamechukua kwenu korosho yanakuwa yamemaliza kusomba korosho zake na mtakuwa na korosho za mnada ujao.
ndio. Yes. Tunatumainia hivyo sababu ya hata yani of course kwa hesabu yetu kimahesabu tunaona tunaenda vizuri.
Okay. Sasa DAS ile timu tena inapaswa kuja kufanya kazi hapa immediately, kwa sababu meneja sasa hivi kwenye mnada huu ambao tunatarajia utakuwa wa mwisho, mtaingiza mnadani mzigo ulioko ghalani.
Ndio.
Sio kama unanielewa eh?
Sawa sawa.
Mtaingiza mzigo ulioko ghalani, sio kama kwamba mtatumia utaratibu wa kudai kwamba mmetoa katalogi zenu hazijahakikiwa. Kwa hiyo tumeunda timu ambayo itakuja hapa kwenye ghala lenu kuhakiki huo mzigo ambao una
Unaingia mnadani.
mnadani. Sasa tutakavyokuja kuhakiki huo mzigo ambao unakwenda kuingia mnadani, tusikute history ya kilo 82, 83, Yaani wekeni kabisa utaratibu.
Kwa sababu hatutaki yale mambo ya mnunuzi anakuja ananunua mzigo afu ananunua mzigo hewa. Kwa sababu yoyote ile hatutaki. Kama kuna matatizo yatatuliwe huko ndani, lakini katalogi inapotoka kwenye mnada wa mwisho huu itoke na mzigo ambao uko ghalani. Na kwa sababu msiposimamiwa hamtafanya hivyo, kwa hiyo tumeamua kwamba tunawasimamia. Kwa hiyo ondoa mzigo huu, mama, chukua mzigo wako. Dasi, tuchukue namba ya simu ya huyu mama, uhakikishe unapewa mzigo wako wote, sawa? Wakukabidhi mzigo wako wote. Umesema tani ngapi? 300. Chukua tani zako zote 300. Zote. Sio kama umenielewa eh? Ukishachukua tani zako 300, hawa watabakia na project ya kwenda kwenye mnada wa mwisho. Wakati wanakwenda kwenye mnada wa mwisho ndipo tutakapo hakiki kuhakikisha kwamba kile mlichokisema kiko ghalani. Kwa hiyo meneja, usije ukajichanganya kabisa, kwa sababu wenzio wa ghala hilo la huko tayari tunao. Tunao kwenye vyombo huko. Kwa hiyo usije ukajichanganya, ukijichanganya tu tutakula sahani moja na wewe.
Mimi nikuhakikishie kwamba tutaenda vizuri.
Yani hakikisha kwamba hatutaki kusikia kwamba pana cheating. Na nimeshukuru kusikia kwamba nyinyi hamjatoa fomu namba 7 kwa wanunuzi wa korosho. Kwa hiyo nawasubiria kuona kama mtakuja kutoa fomu namba 7 mnada ujao.
Nashukuru.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, tunawashukuru.
Wasibadilike.
Hapa tuko kwenye ghala la Jumatwaha.
Kampuni Black.
Jumatwaha. Kampuni Black.
Black. B R no, A K Y.
KY.
Yeah.
Black.
CO Limited.
Sio?
Yeah, Company Limited.
Okay. Mwendesha gari?
Bryce Kiambi.
Bryce, yeah?
Yeah, B R Y C E.
Y Bryce Kia?
Kiambi.
Kia. Meneja yuko wapi?
Meneja anakuja kwa njiani.
Wewe mwenyewe ndio Bryce?
Yeah.
Toka mmeanza kazi hapa mmeingiza kwenye soko korosho kiasi gani?
Tani 600.
Mmeingiza tani 600 kwa sababu nyinyi mlianza late eh?
Tulichelewa kwanza.
Kwa hiyo hizi ni tani 175 ambazo ni sawa sawa na magunia mangapi? Gunia 2000 ambazo ziko kwenye maghala wapi na wapi?
Hapa hapa na mingine tumeweka hapa.
Yaani ni hizi hapa. Na kwa hiyo haya magunia yaliyobaki hapa ndio 2000 na.
2000 na kitu.
Kwa sababu zile tani 600 zimeshachukuliwa, si ndio? Manager hivi si upo? Maana haya maswali kwanza unapaswa ujibu manager, hata sio mkurugenzi. Sawa. Manager, kuna mnunuzi gani ambaye amemjazisha fomu namba 7?
Sina.
Wewe hujajazisha. Kwa hiyo wanunuzi wote ambao wameshachukua korosho kwako wamepata korosho zote. Okay. Kwa hiyo hiyo ni fact ya kwanza ambayo tunaitizama. Fact ya pili, korosho zako zina ujazo kiasi gani?
Korosho zangu zina ujazo wa natoka mpaka na 79. Mpaka 79.
Hebu tupime.
Wale jamaa.
Weka kwenye mzani. Baadaye ndio mnaweka kwenye mzani. 81 kamili. Shusha hiyo. Maliza hiyo. 76 kamili. Hiyo ni ya pili, si ndio? Ehe. 81 76. Nyinyi mnalo maintain hiyo standard yenu. Sawa? Kiasi kwamba kama hii ndio standard ya korosho zenu, sisi tukapata malalamiko kule mwishoni. Lakini pia naendelea kuagiza katibu tawala, Ile timu ambayo unaiunda ambayo itakuwa na wataalamu pamoja na vyombo ifanye upekuzi katika maghala yote haya kujiridhisha ule mzigo unaoingia kwenye catalog ya ule mnada wa mwisho ndio mzigo ulioko ghalani. Na tutakapokuja kufanya hiyo ukaguzi, mkurugenzi, tutakavyokuta pana magunia yana korosho pungufu, itakuwa ni saini ya uchakachuaji. Ni bora mseme tuna magunia 300 yenye kilo 80 80 kuliko kusema tuna magunia 350, 300 yana kilo 80 80, alafu 50 yana kilo 70 70, alafu mnazihesabu ni bags. Kwenye catalog unaposema one bag inajulikana uzito wake ni kiasi gani. Lakini pia tunafahamu kwamba hata kama ule uzito haujatimia, huwa panakuwa na kale ka tolerance weight ambako kakipungua huwa mnunuzi hana shida, na nyie mnakafahamu. Sasa haiwezekani kwamba unatoka kabisa kwenye tolerance weight. Kwa mfano ukisema 76 umeshaondoka kwenye tolerance weight. Kwa hiyo hakikisheni kwamba msije mkaingia kwenye matatizo. Sijui kama tunaelewana eh? Twende sawa sawa. Kwa hiyo pana timu itakayokuja kufanya hapa upekuzi wa mwisho kuhakiki kujua kama mna mzigo wa kupeleka kwenye mnada wa mwisho na taarifa zenu ziweze kukaa sawa sawa. Na hiyo timu inaanza kazi yake immediate. Inaweza kaanza hata leo, inaweza kaanza hata kesho, itategemeana yenyewe inavyoona tunakwendaje kwenye mnada ujao. Inaweza ikapiga hiyo kazi Jumanne, labda wakajitengeneza vikosi viwili, wakapiga Jumanne na Jumatano wakamaliza hiyo kazi. Sijui kama tunaelewana eh? Kwa hiyo mkurugenzi, hongereni kwa kazi, lakini tuhakikishe kwamba tuna maintain hiyo standard. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Meneja yuko wapi?
Mimi hapa.
Hili ni ghala gani?
Hili si kitu Arafa Athmani.
Si kitu.
Arafa Athmani.
Mwendesha ghala anaitwa nani?
Mwendesha gari. Saina. Saina Enterprises Company.
Hebu angalia ile nani kwa watoto. Mwendesha ghala ni? Ghala umesema linaitwa?
Sikitu Arafa Athmani.
Okay. Tumekutembelea
Ndiyo.
baada ya kupokea malalamiko
Ndiyo.
kutoka kwa wanunuzi wa korosho kwamba wananunua korosho Tunduru
Ndiyo.
na kuna wanunuzi hapa kwenye minada ya mwisho wamepewa korosho pungufu.
Ndiyo.
Wewe ghala lako limempatia korosho pungufu mnunuzi yoyote?
Hapana.
Mpaka sasa hapana.
Sawa.
Sawa. Na unazingatia standard za uzito kwenye magunia yako ama unakuwa na uzito pungufu?
Ninazingatia. Ninazingatia.
Unazingatia. Kwa hiyo tukipima hatutakuta na magunia pungufu. Haya tupime kwanza.
80.
80. Tuendelee. Ondoa hiyo. 63.
63.5.
Lakini kwenye mzani hapo tayari ishakaa hiyo. 63.5.
Ile ni kwa sababu ya hapo. Wakati wanaliweka palikatika wale wameshona wale kutoka ile.
Sawa, weka pembeni, tunajua. Kwanza kama hujatoa mizigo pungufu, kuna mtu ana shida kubwa na wewe. Yaani tunapokuja msizani tunakuja kuendana, wala. 80.5. Malizia moja la mwisho.
Tafuta moja hilo katikati. Hilo juu.
Nani yangu ile kwa?
72.0.
72.
Ndio.
Ehe, meneja.
Naam, hili nalo mheshimiwa ni hivyo hivyo kwa sababu ni kamba pembeni hapa na ile liko hapa limekatika.
Sasa limekaa hapo na kilo 72 linasubiri nini mpaka sasa?
Ni kwa sababu ya hayo ambayo kama vile yakianguka vile wale wa mashona wakati wa kutoa huko wakinanilio wanalirudisha tena chini.
Mpaka sasa umeingiza mnadani kilo ngapi?
Jumla toka mwanzo tuna tani zisizopungua 300.
Rudisha hayo magunia. Tani 300 zisipungua 300.
Tuweke hapa juu hapa. Tuweke.
Kwa ajili ya kwenda kwenye mnada wa mwisho. Mpaka sasa mna mzigo kiasi gani?
Kwa ajili ya kwenda kwenye mnada wa mwisho ni tani 48.
Ambaye anapakia huyo ni kampuni gani? Unaendeleaje ndugu yangu?
Ndio vizuri.
Sawa, hapa wakati mnapakia mnatumia utaratibu gani kupakia? Mkipima mkipakia mzigo gani ambao una accept, uzito gani ambao unaukubali uingie kwenye gari?
Kutokana na uzito wa gari ambayo inabeba.
Kila gunia naloingia pale wewe unakubali liingize uzito gani?
Average ni 79.9.
Ndio zinazoingia. Haya, hebu vijana, hebu ingi shusha pale mawili hapo kwenye mzani. Tuone hicho anachosema ni kweli.
Twende kamanda. Sio hiyo.
Basi mimi nachaguliwa.
Leta nipige. Leta mlango nipige.
71.0.
Hebu sogea hapa wewe.
Ila hatupimi kwa moja, tunaangalia kwa yote 20.
Yote 20 kivipi?
Tunaenda hapo kwenye mzani haikai pisi moja, inakaa 20.
Hebu bwana kwanza tusikilizane bwana wewe. Usitufanye sisi watoto wadogo. Wewe kazi yako hapa ni mwakilishi wa kampuni kuhakikisha kila gunia linaloingia hapo lina kilo 80.
Ndio. Tena tokea nyingine inakuwa na damage, limepungua, limechanika kwenye kupakia. Kwa hiyo tunachoangalia kwamba mzani unakaa gunia 20. Tunaangalia average isipungue kufikia kiwango fulani.
Sasa ngoja bwana. Sasa hii kampuni hivi, kuna kampuni inaweza ikasafirisha package ambayo inatofautiana kwenye magunia kwenye biashara ya korosho? Nasema hivyo kwa sababu isije kawa nyinyi mna conspire na watu kufanya.
Hamna.
Ndio.
Hamna.
Ndio.
Tunaangalia tu hivyo ambayo nimelipa na uzito unaopakia.
Yaani wewe huwezi ukasema unaangalia kwa nini sasa wewe umepakia pale gunia ya kilo 71.
Ile ipimi peke yake huwezi kuijua. Unaweza kutengeneza inapimwa na 82 na kitu.
Meneja. Mbona ile ni 71 imepanda?
Kinachofanyika
Hivi jamani, mnakumbuka maelezo ya kule? Yule dada yuko pale kuhakikisha kwamba, na hata maelezo ya huyu. Maelezo yenu kwamba wewe ulikuwa unasema kwamba unahakikisha kwamba gunia ni
79.80
79 point ngapi? 80. Sasa mbona hii ni 71 na iko pale kwenye gari na wewe uko hapo?
Sasa unakuta ile limepimwa mengine alikuwa na 80 na point.
Hapana, kwa kawaida ikitokea hiyo unaliweka pembeni ili alijaze.
Hatupimi moja moja bosi.
Mimi sizungumzii kupima moja, kupima moja moja. Hivi wewe unapataje tani ambazo ulikuwa unataka ziingie kwenye gari yako?
Mheshimiwa, kinachofanyika huyu mzania hapa anapima kutokana na ile ambayo wametuletea gari yao inatakiwa ibebe tani ngapi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo huwa wanaweka zile gunia. Wanasema mzani wetu una uwezo wa kuchukua gunia 20. Kwa hiyo wanajumlisha zile tani.
Bosi wa kampuni yako ni nani? Bosi wa kampuni yako, nipe namba yake. Ofisa ushirika, watafuti umesema Impex.
Sir Impex.
Impex, labda naweza hata nikawa niko naye huko. Ah, sina. Hebu nipe nionyeshe kabisa usije ukampigia rafiki yako. Scroll na mimi nione kabisa unipatie huyo bosi wako. Mbona ni bi mkubwa sasa tena?
Na search hapo.
Ah. Vijana wa mjini unaweza ukanipeleka kokote bwana. Huyu kaka Abedi ndio nani?
Si ndio bosi?
Ah, haya leta hapa. Namba yake ni 0715 720 866.
0715 720 866.
Huyu Impex, hii kampuni inamilikiwa na watu gani?
Eh?
Inamilikiwa na watu gani?
Wahindi.
Hebu ngoja hivi kwanza. Kwa nini? Mudi. Habari ndugu yangu. Salama, nimekupigia hapa na nimekuweka loudspeaker unipe uzoefu. Niko na kamati ya usalama. Tunapita kuangalia kazi ambazo zinaendelea kwenye maghala. Sababu tumepokea malalamiko kutoka kwa wanunuzi na chama kikuu. Sasa sikiliza hii scenario. Tumefika hapa kwenye ghala moja. Tumekuta pana gari inapakia korosho.
Tumewauliza nani amekuja kupakia korosho, inaonekana ni wa kampuni mojawapo na yuko hapa anakusikia. Sasa tunamuuliza kazi yake ni nini hapa kwenye kupakia, anasema ni kuhakiki korosho zinazoingizwa kwenye gari zina kilo 79 pointi labda ngapi mpaka 80, yani zisiwe na zimepungua sana.
Ndio.
Kwa hiyo tukapima mzigo ambao uko ghalani.
Ndio.
Tukaona karibu asilimia kubwa ya mzigo ambao tumepima magunia kama matano, manne yote yana kilo zaidi ya 80. Gunia moja ndio lina kilo 76 ghalani.
Gunia moja lina 76.
Gunia moja lina 76 ambayo yako ghalani, hayo hayajatolewa kwenda kwenye magari.
Ndio.
Manne yana kilo kama 80. Sasa hatuna ishu kubwa hapo kwa sababu kwanza huyu mwenye hili ghala hatujapata malalamiko yoyote kwamba ametoa mzigo pungufu kwa wanunuzi mpaka sasa.
Ndio. Ndio.
Lakini tukasema sasa ngoja tutesti haya yaliyoingia kwenye gari. Na kuna mwakilishi hapa wa kampuni ambaye anahakiki kuona kilo zimetimia kwenye gari.
Ndio.
Tunapima gunia la kwanza ambalo limeingizwa kwenye gari lina kilo 71.
Ndio.
Hiyo maana yake nini?
Hapo kuna tatizo.
Hapa kuna tatizo.
Kuna tatizo kwa sababu kwa kawaida ukitoka kwenye vyama vidogo uko chini, kilo wanazopaswa kuweka kwenye gunia ni kilo 80.
Ndio.
Ila wakishapeleka kwenye chama kikuu, kwenye main godown, ikikaa korosho ndani ya siku 7,
Ndio.
kutokana na hali ya kukauka,
Ndio.
average ya korosho inatakiwa isizidi 78.6 mpaka 79.
Ndio. Ndio.
Ukikuta korosho ina gunia ina kilo 71, moja kwa moja mtunza ghala amechezea gunia.
Ndio. Amechezea gunia.
Yaani haina mficho, kwa sababu unyaufu ni kuanzia siku 7 na kuendelea. Tena kama jua likiwa kali ndani ya godown.
Sawa sawa.
Tunapata unyaufu wa kilo 1, 2, 3.
Sawa sawa.
Maximum 3 ndio imezidi sana. Kwenye kilo 80 unaondoka kuta 77 pointi kadhaa.
Sawa.
Lakini ukipata 75 kuja chini huyu ameiba.
Sasa Mwenye gari anaweza vipi kuruhusu kuwekewa mwenye gari anaweza kuruhusu kuwekewa kilo 71 kwenye gari?
ndio. Mwenye gari hapimi gunia moja moja wakati anapakia kwenye gari yake.
Sawa sawa.
Anapima gunia kuanzia, inategemea na mizani ambayo inapakia inapokea kama ni gunia 20 au 30 kwenye hizi.
Kwa hiyo yeye likiingia la 71 anaweza akalipokea.
Ajui kwanza, hawezi kujua kama ni gunia hili la kilo 71, hilo anakuwa ajui kwa sababu anapakilisha kuanzia gunia 5, 10, kwa sababu anapima kwa pamoja, apimi gunia moja moja.
Ndio. Kwa hiyo yeye anakuwa anahesabu zile kilo.
Yes, yeye anahesabu tu kama ni gunia 20.
Yani kwenye mzani hapa wale vijana makuli let's say wanapandisha gunia 10.
Yes.
Zinahesabu labda zina kilo 750.
Yes.
Yeye anaandika 750 zinapandishwa kwenye gari.
Yes.
Zikipandishwa zingine 800 anaingiza kwenye gari.
Anaingiza kwenye gari.
Kwa hiyo mwisho wa siku anasema nimepata tani 30.
Yes.
Mohamed.
Alafu akimaliza tani 30 anafanya average.
Ndio.
Msimamizi wa kampuni. Katika gunia, katika tani 30 kila gunia moja lina average ya kilo ngapi? Hiyo
Sawa sawa. Sawa sawa.
Akiona average inakuja kuanzia 70 kuja chini, 73 kuja chini, hapa pana tatizo.
Sawa sawa.
Haruhusiwi gari kuliondoa, lazima atafute jibu sahihi
ili waweze kutatua.
Ili kutatua kati ya mwendesha ghala na mnunuzi baya.
Basi kuna mtu umemsaidia hapa, alikuwa ende lock up sasa hivi. Ninakushukuru sana bro.
Nakushukuru nami pia kaka.
Haya, asante sana. I say
Lakini hapo bado kuna shida.
Yani mimi nazungumzia hii no, anachosema yeye ni sahihi kwamba mwisho wa siku wanavyokuwa wamepandisha pale, huyu yeye atahakikisha anaondoka na mzigo wake. Kwa hiyo bado the main goal inabakia kwenye huyu mwenye ghala, anaendaje mnada ujao.
Kwa hiyo akiwa amechiti kwenye hizi kilo zake, mnada ujao obvious wa mwisho ataenda na kilo pungufu. Kwa sababu si atakuwa amempatia huyo mzigo huyu, kumbe huyu ni wanunuzi. Huyu mnunuzi anasema kwamba huyu mwisho wa siku lazima aondoke na mzigo wake wote.
Ondoka mzigo.
Kwa hiyo huyu akiondoka na mzigo wake wote, kimeo kinabaki hapa kwa huyu.
Ghalani.
Dasi endelee.
Manake ni formula kwamba gunia lazima liwe na kilo 80.
80.
Ama hiyo minus hizo za wenyewe.
Labda moja.
Hasa kama yanatokea yako mengi yenye sifa ya 71, wakati formula kule inasoma ni 80, si kuna tatizo?
Tatizo manake analo mtunza ghala. Manake ni kwamba tatizo analo mtunza ghala.
Sababu huyu naye pia akienda anaweza Akifika kule ndio anatuletea malalamiko, anatuletea mzigo pungufu.
Na ndio maana amesema wazi wazi. Umemsikia anachosema nani Mohamed? Mohamed anasema hizo si kilo ngapi? 71. Anasema hapo kuna tatizo. Kwa hiyo you are right.
Kwa sababu pia manake kama ni gunia sasa, labda badala ya kwenda gunia 100 zitakwenda labda kwenye 120.
Tazidi.
Maana tatizo hapo tayari. Sababu si kama ni 80 80 zitakiwa ziwe 800.
Mm.
Sasa manake hapo kama ni 71 manake utatoka kwenye magunia mengi zaidi. Na ikitokea huyu akaamua kuchezesha, atasema mimi ni gunia zangu nilizopewa.
Ndio.
Yaani iko shida tukiruhusu hiyo ili iwe na 72, ili iwe na 71, ili iwe na 73. Shida lazima unaiona. Nilikuwa naongea na Kalembo pia hapo, anasema haiwezekani hicho alichosema huyu hapa.
Mm. Sawa sawa.
Na nikamwambia uko tayari kwa loudspeaker, akaniambia yeye nitatoa ufafanuzi. Kwa sababu ukiruhusu hii.
Sawa sawa. Hebu mpigie Kalembo pia.
Kalembo, habari ya muda tena?
Sio moja moja, hivyo hivyo. Si anasema ana tani 40.
Nimekuweka loudspeaker hapa.
Ndio.
Apandishe tu hapo 10 10 anapanga 10 10 anapanga.
Tulikuwa tunataka ufafanuzi kwa sababu tumeona
Na rekodi mnarekodi mnahesabu kwamba huyu alisema ana tani 40, amekuta ana tani 39 na
baadhi ya gunia zinapaka kilo 71.
Ehe.
kilo 800.
Utaratibu ukoje?
Utaratibu ambao upo kwenye mwongozo ambao umetolewa na bodi ya korosho, gunia moja lazima liwe na kilo 80 ukijumulisha na uzito wa kilo moja ya gunia lenyewe, basi gunia lazima liwe na kilo 81. Ndiyo taratibu, sio chini ya hapo wala zaidi ya hapo.
Meneja.
Naam. Ni kweli mheshimiwa, wastani wa gunia ni kilo 80 kwa mujibu wa
Mm. Mm.
Halo.
mwongozo.
Na kuna jambo tunamuuliza meneja, endelee kuwa hewani.
We kaa hewani.
Na sisi pia huwa tuna
Hebu sogea, hebu sogea. Hebu zungumza meneja kusikia ehe.
ni kweli wastani wa gunia unatakiwa kuwa na kilo 80 kwa mujibu wa mwongozo, lakini kwa sisi hapa changamoto ambayo tuko nayo ni wakati wa kushusha gunia, kuna zingine huwa zinapasuka. Zikishapasuka, hawa mama shona tuliokuwa nao huwa wanaishona pasipo kujazia.
Ndio wanaishona inakuwa na kilo 71. Maana yake ni kwamba kama gunia imepasuka, si zile korosho zinaokotwa zinarudishwa mule kwenye ile gunia.
Ni kweli. Sasa wao wanakuwa hawana huo utaratibu wa kurudisha, wanachukua
Meneja, unatusikiliza eh?
Sasa kwa hiyo maana yake ni kwamba ikishapasuka zile korosho yenyewe mnazipeleka wapi?
gunia zingine, wanachukua gunia zingine, wanaanzia kwenye gunia tofauti.
Ehe. Kwa nini?
Kwa hiyo hiyo pia ni changamoto ambayo 80 ni kweli, na ndio maana hata sisi zinapoletwa hizi
Kwa nini? Mwongozo unasema uwe na kilo 80. Sasa mbona wewe umepandisha kule 71? Huyu unajua yeye ana shida, yeye malengo yake yanatimia. Kumbe yeye hapa hata hesabu gunia moja moja. Yeye unapandisha hapa 20, anapiga tu 20 mara ngapi tumepata 1500. Unapandisha, ukipandisha mara 10, amemaliza tani zake 30 zikitimia kwenye gari yake, ana sign. Yeye umempa tani zake 30.
Ni kweli.
Kwa hiyo unaendelea kutunza problem hapa ndani kwa huo taratibu, yes.
Kwani baba huyu mwenyewe anahesabu tani, anahesabu gunia.
Humu anahesabu tani.
Anahesabu tani.
Huyu anahesabu tani.
Huyu anahesabu tani.
Haya, sasa tunakwenda labda tani za mzigo wa gunia 80 kwa kilo 71, manake gunia zitazidi idadi hiyo ya gunia 100, si ndio?
Ni kweli.
Akaamua kufaulisha njiani hizo gunia. Huyu sasa mpelekaji, si ndio?
Mm.
Akafaulisha. Yes, anasema tani. Alafu akifika kule tajiri anahesabu gunia. Yaani ikionekana kuna short, si atahesabu gunia.
Na sisi kwenye mfumo kule wakati tunawatolea PDN
Si kama unapata
Ndio.
huwa tunaweka hayo maelezo yote kwamba gari fulani au msafirishaji fulani amechukua tani fulani kutoka kwenye ghala yetu.
Mhm.
Hiyo tani imecomprise magunia kadhaa.
Mhm.
Kwa hiyo hiyo system yote inakuwepo. Hata anapokwenda kufaulisha
Magunia kadhaa yenye kilo ngapi?
Sasa pale kwenye average inakuwa haileti hiyo kwamba
Sasa utasemaje yenye magunia kadhaa?
yani kutokana na huo mzigo ulioingia kwenye gari yake.
Halo?
Hebu tuoneshe document moja ambayo ya namna hiyo ambayo wewe umeiandika.
Halo? Tuambie.
Naomba kutoa ufafanuzi hapo.
Aha.
Ni kwamba wale waendesha maghala
Ndio.
wanalipwa shilingi 52 kwa kila kilo wanayetunza.
Ndio.
Katika hiyo 52 kuna kipengele kinawaruhusu shilingi fulani kwa ajili ya kununua gunia kama limepasuka. Na waendesha maghala mengi wamekuwa wakiomba kuuziwa magunia kutoka kwetu ili waweze kufanya rebagging kwa zile gunia ambazo zimepasuka. Sasa yeye anasema kwamba zikipasuka zinashonwa, na kupasuka haziwezi kupasuka gunia zote. Yaani katika gunia 125 za tani 10 inaweza kupasuka pengine gunia 2 au 3 ambazo wana uwezo nayo wa kuzinunua na kufanya rebagging tena.
Wewe kwa nini hujanunua manager?
Gunia zilikuwepo, ndio hizo ambazo hata mama shona wanachukua
Sasa zilikuwepo, wewe uko kazini. Mbona una magunia yamepasuka pasuka? Hawa wanunuzi wanatoka nje ya nchi, wanakuja mnawapelekea magunia yamepasuka. Si ndio yale mnapandisha kule?
Nafikiri kuna shida hapa somewhere. Ngoja tuone. Kuna shida hapa. Sawa, tunashukuru kwa ufafanuzi. Kama kuna jambo tutarudi tena.
Idadi ya magunia 350, uzito 28,000.
Asante.
Namba ya gari hiyo. Nataka kuenda hapo. Jambo la kwanza, ghala lako bado halijaingia kwenye rekodi ya maghala ambayo hayajawapatia wanunuzi korosho pungufu. Yaani wewe mpaka sasa haumo. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tumebaini kwamba yako magunia ya korosho ambapo hapa kwako yana kilo pungufu. Meneja wa chama kikuu cha ushirika umemsikia? Ndio bosi wenu. Ndio bosi wenu na ndiye anayewaletea korosho. Amesema hapa waziwazi mwongozo unasema nini? Kwa hiyo unavyoweka korosho pungufu hapa ndani ni kama vile unafanya uhuni. Sio kama tunaelewana eh? Kwa hiyo utaingia kwenye matatizo. Bahati yako kwa sasa, na hiyo ni bahati tu ya muda mfupi, ni kwa sababu mpaka sasa hatujapata malalamiko ya wanunuzi kwamba korosho zao zimechakachuliwa. Lakini ndani ya muda mfupi tutajua. Kwa hiyo nataka kukukumbusha kwamba maliza hili zoezi. Umebakisha tani ngapi ambazo unazipeleka kwa nani? Kwa wanunuzi ambazo zimeshanunuliwa?
Huyu naona ndo anamalizia.
Huyu ndio anamalizia. Akishamalizia wewe hapo ndani unabakia na korosho kiasi gani?
Natakiwa nibakiwe na 48.
Kwa hiyo hizo 48 tutakupima gunia kwa gunia. Sio kama unanielewa eh? Sasa hivi hamtaenda mnada wa mwisho na uhuni. Yaani mtafanya mnada wa mwisho kwa usimamizi. Kwa sababu hamwezi mkataka kufanya kama vile wanunuzi wanatoka na fedha zao kimataifa wanakuja kununua korosho kwetu, alafu wanafanyia mambo ya kihuniuni. Alafu kwamba sisi tuwaangalie. Kwa sababu kesho hawatakuja hao wanunuzi. Kwa hiyo sasa nachotaka kukumbusha ni kwamba hakikisha timu, maana tumeshaunda timu, itakuja kukukagua na itapima mzigo wako wote kuelekea mnada wa mwisho. Kwa hiyo ujipange, na timu itakapofika tukikuta kuna magunia yana kilo 71 tutakuchukulia hatua moja kwa moja. Kwa hiyo hakikisha, kwa sababu unasema gunia limefikishwa limekuwa na kilo pungufu kwa sababu lilipasuka, hakikisha hayo magunia unayareplace. Meneja ameshatoa ufafanuzi, hatutaki kurudia. Nyinyi mna fedha za kureplace hayo magunia machache yaliyopasuka. Korosho zile zilizotoka zirejeshwe, iwe standardized. Si kama tunaelewana eh? Tukifika tukute korosho ziko kwenye standard. Ndugu yangu, umenielewa? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Tuendelee pale pale. Hizi korosho mwenye nazo hajachukua.
Bado haijafika
Kwa kawaida korosho mnazozipokea kwa mujibu wa mwongozo na taratibu zinapaswa kuwa na kilo ngapi kwenye gunia?
kwenye gunia kilo 80.
Kilo 80.
Ndio.
Na ikiumba inaweza ikawa na kilo ngapi?
Ikiwa ni kama imeshuka haitaki kupungua. Yaani kwa mwongozo ni kilo 80, lakini labda ikikaa ndani sana gari ndio inaweza ikawa imepungua kilo labda 79 au 78, lakini kupokea 80.
Kilo 80.
Ndio.
Na korosho inayopaswa iwe hapa ghalani inapaswa kuwa na kilo ngapi?
80.
80. Sawa.
Hebu tuanze hizi ambazo zimeshanunuliwa. Tuchague sample. Mzani uko wapi?
Mzani wako.
Lazima uwe na mzani hapa tunapofika sisi. Achana na kutupeleka ile mizani ya kule bwana. Uko wapi? Kule. Basi njooni huko.
Kati hapo. Kati. Sogeza kakati.
Tayari yani hiyo ukishaweka tu hiyo mzani ni very sensitive.
Iko sawa?
Ondoa hiyo.
Nitoe.
Ondoa, weka nyingine. Pale sempo 5 na kule sempo 5. Weka ya pili. Endelea kuleta sempo kule, endelea kupekua sempo kule.
Weka hapo.
71.0. Haya, ondoa. Mkurugenzi wako mpigie simu aje. Laiko. Zungumzeni na huyo mkurugenzi aje. 80.5, sawa. 80, 81, 80, 79.5. Meneja. Kwenye ile tuliyopima ya kwanza, ile korosho ambazo ziko pale, pana gunia lina kilo 71 na linatofautiana na kauli yako kwamba haya magunia yanakuwa na kilo mpaka 80 na kadhalika. Gunia moja pamoja, ukiacha korosho pamoja na gunia si na kilo moja pamoja na korosho inapaswa kilo 81, na ukishindwa kabisa inaweza tukakuta labda kilo 80, 80.5. Pale kwenye ule mzigo pana una kilo 77.5 na kilo 71. Na nimekuuliza pale ulikuwa unasema kwamba kilo zinapaswa kuwa takribani 80 au pawe na a certain tolerance weight. Lakini pia hapa katika magunia ambayo tumeyafanya kama sampling, kwa sababu tunapita kwa haraka hatujapima yote, kuna gunia moja lina kilo 74.5. Una maelezo gani?
Ikiwa tuna ribegi, ikiwa kuna kichele, tukiribegi wamama wanafunga tu haraka, kwa hiyo tunakuwa hatujapima, hatujahakikisha kwenye mzani.
Hii hawa watu ulionao hapa kazi yao ni nini? Maana sisi tumepita, yani unatupatia maelezo lakini sisi ndio tuko hapa. Una gunia lina kilo 74. Unadhani maelezo yako yanatosha? Ghala lenu ni ghala ambalo pia limeingia kwenye rekodi ya kuwapatia wanunuzi korosho pungufu.
Lakini
Umetoa korosho pungufu kiasi gani mpaka sasa?
korosho pungufu tani 9. Tani 9. Kuanzia mnada wa kwanza mpaka wa sasa hivi.
Yaani tani 9 zimepungua kwenye ghala lako.
Ndio. Ndio.
Zimeenda wapi?
Hiyo nyingi inakuwa ni kwa sababu ya unyaufu. Lakini pia nyingine, lakini pia kwa sababu tunatumia mizani miwili kwa muda mmoja.
Unyaufu tani 9.
Tumeingiza kwa mzani mkubwa, kwa wengine wanapokuja kutoa na kutoa kwa mzani mdogo. Kwa hiyo kunakuwa na deviation. Tumeshajaribu kufanya hadi kwenye gari la kushusha, tujaribu kwenye gari la kushusha.
Tunakuja hapa tunakuta wewe una magunia na kilo 71 za korosho. Kilo zingine zimeenda wapi? Kilo zingine zimeenda wapi? Unataka kutuambia wewe ulipokea kilo 71 kutoka kwenye AMCOS?
Sasa kwenye tunapokuja tunapima kwenye mzani mkubwa pale. Kwa gari lote linaingia na
Yaani hiyo sio issue. Issue ni kwamba kule kijijini wanakuwa wamepima, hapa wamepima. Na mwongozo unasema wewe utapokea kilo zilizokamilika. Au kuna AMCOS inakulazimisha uchukue kilo 70?
hapa sasa.
Sasa zinakuwaje kilo 70 kwako?
Kwa mfano kija gari ina magunia 100. Unakuta sasa hatupimi kwa magunia moja moja, tunapigia kwa mzani mkubwa. Kwa yote akiingia kwenye mzani mkubwa pale tunatafuta average. Unakuta kuna mwingine amezidi, kuna mwingine amepungua. Kwa hiyo kutafuta average unapata 80. Lakini sasa ukija kupima gunia moja moja, unakuta mengine hakufika.
Kwa hiyo hapa pana mambo mawili ambayo tunafanyia kazi. La kwanza tulikuwa tunaangalia maghala gani na waendesha maghala gani ambao wametoa korosho pungufu kwa wanunuzi, na wanunuzi wanalalamika, na baadhi ya wanunuzi wamesema hawarudi kwenye minada kwa sababu mnawadanganya, mna korosho kiasi fulani alafu hamwapi hizo korosho. Lakini tumefuatia maghala gani ambayo yanadanganya, ghala lako pia ni miongoni mwa hayo maghala. Lakini secondly, tumefika hapa sasa kulipekua ghala lako kwa haraka haraka ili kuhakiki kile wanachozungumzia wanunuzi ni sahihi. Maana tunafika hapa mtu prove wrong.
Tunafika pia inaonyesha kwamba una magunia na kilo 71, una magunia na kilo 74. Mwongozo unasema muwe na kilo 81. Zikishirinki walau tukute 80 ambazo hata mnunuzi anaweza akaridhika nazo. Kwa hiyo kwa utaratibu huu na mwenendo huu maana yake ni kwamba haukubaliki. OCD upo? Hawa wakamatwe. Wewe ndio meneja? Alafu huyu ni nani? Wewe ni mizani. Alafu yule mwingine? Storekeeper yuko. Na storekeeper. Hili ghala lifungwe mpaka timu ile ya upekuzi inapofika hapa kufanya ule upekuzi. Sababu kuna timu nyingine pia tumeunda inakuja ambayo itapekua mzigo wenu kwa mzigo wenu. Itapima kilichotoka kwa mujibu wa taratibu, lakini itaangalia nini kimebakia na itapima hicho kilichobakia. Kwa sababu haiwezekani kwamba tunafikia mahali ambako wanunuzi wanasema hatuji Tunduru kwa sababu Tunduru inaonekana mnatuchiti. Sisi hatuna hizi rekodi Tunduru. Na mpaka sasa hivi nina taarifa kwamba maghala matatu ndio yamefanya fault hizi. Mpaka wanunuzi sasa wanaanza kulalamika hivyo. Hamjamuona mkurugenzi wa maghala ameingia hapa juzi? Ameingia hapa juzi na jana alikuwa hapa. Na ameingia kwa sababu ya malalamiko ya wanunuzi. Wanamwambia twende Tunduru. Na sababu za kutokwenda Tunduru ni haya kwamba wewe kabisa unajua kwamba unapaswa ukae na korosho kilo 81. Zikipungua ziwe walau 80. Basi hata tukikuta zimepungua tukute hata 79 naye. Tunakuta una makorosho umetunza pale kilo 71. AMCOS imekuletea kilo 81. Hizi kilo 71 zimetoka wapi? 9 zinakuwa zimeenda wapi? Na hizi korosho zimekusanywa juzi. Yaani AMCOS zimeleta hizi korosho juzi, kilo 9 zinakuwa zimeenda wapi? Kilo 6 zinakuwa zimeenda wapi katika gunia? Kwa hiyo haya kwa wema kabisa na kwa nia njema itabidi mvisaidie vyombo vyetu vya kisheria kujua mna operate namna gani hili ghala lenu. Kwa hiyo CD hao wachukuliwe, taratibu zile ziweze kuendelea. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini la mwisho ambalo nimesisitiza ni kwamba ghala lenu, kwa sababu mnavyochukuliwa sio kwamba sasa mmeenda kufungwa, tunaenda kuendelea na taratibu zetu. Lakini ikitokea oda imetoka kwamba mnarudi hapa kuendelea na hizi kazi zenu, maana yake hapa mrudi kuendelea na kazi zenu, lakini mjue kwamba kuna timu inakuja kufanya upekuzi. Nataka kutoa tahadhari, piga pale locks kwenye hili ghala mpaka timu ya ukaguzi itakapofika kuendelea na ukaguzi. Nataka kutoa tahadhari. Sisi mkasema mnafungua mnataka kucheat, sisi tuna mikono mikubwa. Kwa hiyo tena mtashangaa mmekamatwa tena. Kwa hiyo acha taratibu zile ziendelee, zikikamilika tuweze wote kuwa sawa sawa. Lengo ni kuhakikisha zao la korosho linalindwa, lakini nyinyi mnatekeleza wajibu wenu. Jambo ambalo hatukubaliani nalo ni kuwachezea wanunuzi. Mpaka wanamwamsha mkurugenzi wa bodi ya maghala anaanza kuhangaika huku mitaani, wakati nyinyi mpo, mwongozo upo, kila kitu kimeandikwa kwenye mwongozo. Sasa tunakukutaja na kilo 70 za korosho. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, tuendelee. Ibrahim,
Meneja msimamo hapo.
Barafu mwendesha ghala.
Tank of Trading.
Toka tulivyoanza kazi ya ukusanyaji wa korosho, mmekusanya korosho kiasi gani?
Tumekusanya kilo 5,694,481.
Hizi kilo zote zimeshaondoka ghalani?
Hapana.
Mpaka mnada uliopita mmeingiza kilo ngapi jumla mpaka mnada ulioisha?
Mpaka mnada ulioisha ilikuwa kilo 5,382,000.
Hizi 5,382,000 zimeshaondoka.
Hizo zinaondoka.
Kwa hiyo korosho uliobakia nayo hapa ni korosho ya
Ya mnada wa saba, manake hatukumaliza wote. Kumaliza wote sababu tulipata details zao. Lakini mnada wa nane uko full ambao hatujauanza.
300.
304.
Hiyo ni shrinkage ya namna gani? Mbona kama too much? Yani behind. Yes. That's too much.
Ni samani, lakini basi labda naweza
Kuna watunza ghala wengi tu hapa Tunduru. Na wamekusanya mzigo mkubwa tu. Hawana hizo shrinkage mpaka sasa. Wewe kwa nini unazo?
ingawa ni utaratibu, mimi ninachofahamu kwamba shrinkage ni term kwenye 0.5 au below 0.5 kwenye mzigo unaoingiza.
Waziri Mkuu aliwaelekeza nini?
Sisi tunafuata mwongozo wa bodi, of course bodi wao ndo wanachukua mwongozo kutoka wizarani. Kwa hiyo tunachofahamu ni kwamba ni 0.5 au below 0.5 inakuwa ni shrinkage ambayo iko within. Kwa hiyo ukichukua labda kwa kilo tulizozitoa na shrinkage tulionayo, kwa hali ya kawaida tuko below. Ndio maana tunatembea kwenye 0.1, 0.2.
Hiyo ndio tafsiri yako.
Kwa hali ya kawaida.
Na mzigo ulionao hapa ndani unakuwa unaupaki namna gani?
Napaki kwa kilo 80 maana yake.
Kilo 80.
Gunia moja inakuwa na kilo 80, 81 na gunia yenyewe.
80, 81 gunia yenyewe. Korosho ambazo zimeshachukuliwa na zinaondoka ni zipi umesema?
Hizi hapa.
Hizo hapo. Mzani wako kwa. Twende kwenye mzani. Ili nihakiki maneno yako.
71.
Haya, twende.
80.5.
Sample nyingine.
Hii weka hii.
Ngapi?
66.
Weka sample hapo moja. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Meneja, kwenye maelezo yako hapo tumekuuliza kwamba mzigo ambao umeupokea hapa ndani kwenye magunia ni kilo ngapi ngapi? Ulikuwa unasema ni kilo 81. Lakini tumepima sempo zako za kwanza kule. Sempo tulizozichukua tumeona magunia ni kilo 61, 51, 65, 60, 80.5. Na sempo za hapa zinaonyesha ni kilo 71, 64.5, 80.5, 66 na 66.5. Mwongozo unasemaje?
Mwongozo ni kwamba lazima gunia iwe na kilo 80.
Kwa nini gunia zako hazina kilo 80?
Labda inatokea hivi kwa kipindi unashusha mzigo na kutoa mzigo, unaweza ukawa unajazia, yani unakuta korosho zinamwagika chini, unachukua bags unalibegi. Sasa zile tunazolibegi huwa hatuzirudii kwenye mzani, kwa maana kuwa ni zile tumesha
Kwa nini? Kwa nini? Mwongozo unasema utunze kilo 80 za korosho. Na ndio maana mnapewa shilingi 50 na ngapi?
52.
52. Na moja ya kazi hizo shilingi 52 ndio kuhakikisha mnakuwa na vijana kila mara wana control mzigo wako. Kama imetokea pana korosho zimemwagika na umezikusanya, maana yake ni kwamba hizo korosho unazistandardize, zinakaa kwenye bagi zake kwa ajili ya usalama wa mazao, lakini pia uhakika wa mazao. Sasa kwa nini wewe unatunza korosho kilo 64.5, 80.5, 66.5 na kadhalika? Kwa nini unatunza?
Yaani hii tunaogopa kulibegi na kupima tena, manake tutakuwa na takwimu twice. Kuwa umepima mzito huo ambao umeshapita kwenye mzani, ukapima tani 10, zeni zimedondoka chini unalibegi, ukipima tena zile manake zile tayari zimeshapimwa.
Kwa hiyo mnakiuka mwongozo.
Kwa hiyo huwa tunasema hii
Simu yangu ile nyingine kwa. Asante mama. Kwa hiyo mnakiuka mwongozo. Alafu tuna taarifa wanunuzi ambao wameshakosa korosho kwenye maghala. Kati ya maghala ambayo yameshawapatia wanunuzi korosho pungufu ni pamoja na ghala la Ibrahim M Ibrahim, si ndio hili? Mwendesha ghala ni Tancrop, si ndio wewe? Hilo jambo la kwanza. Sawa? Lakini jambo la pili, hivi ndio viashiria vya kwa nini mwisho wa siku wanunuzi wanakosa korosho. Kwa sababu ni kweli watakapokuja mtaweka magunia yenu kumi kumi mangapi mangapi, lakini mwongozo unaeleza vizuri, sheria inasomeka vizuri kwamba korosho zinapaswa kuwa kwenye standard. Kila zinapopungua, ndio maana vijana wapo, kazi yao ni kuwashua na kuhakikisha kwamba umetengeneza setup ambayo ni nzuri. Sasa mimi na uhakika kama kweli korosho imefika hapa kilo 81 kutoka kule kwenye AMCOS, ukaipima ikawa kilo 81, ukaiingiza hiyo korosho yako pale ikawa Kilo 81 ukaiweka pale. Kama itatokea imeshrink, itakuwa imeshrink kidogo baadaye. Haiwezi kaanza kushrink kaenda kilo 60. Kwa hiyo hizi ni dalili kwamba inaonekana labda pana upotevu wa korosho ambao unaendelea hapa kwenye ghala lenu. Na kuna maghala ya wenzenu ambayo pia yanafanya kazi kama nyinyi hivi hivi, lakini wamejitahidi. Mpaka sasa hakuna mnunuzi hata mmoja ambaye wamempatia korosho zake pungufu, hatuna malalamiko. Sasa hiki mnachokifanya madhara yake ni kwamba tayari baadhi ya wanunuzi wanasema hawawezi kuja kununua korosho Tunduru. Kwa hiyo mnachafua pia sura ya wilaya na mazao ya wilaya. Lakini pia korosho ndio zao linaloongoza kitaifa kuingiza mapato ya kigeni, na mnafahamu. Na mnafahamu sasa hivi hata dola imeyumba dunia nzima. Mheshimiwa Rais Dr. Samia anahangaika huko kupambana wawekezaji waje walete dollars na nini na nini. Wanunuzi kama hivyo wa mazao waje walete dollars na nini. Sasa kama wanunuzi wanasema hawaanzi kuja kwetu kwa sababu nyinyi mmefanya michezo yenu kwenye maghala, sasa mnadhani serikali itafanyaje? Kwa hiyo mimi sikutaka mchukuliwe hatua kabla mimi sijafika hapa na kujionea mimi mwenyewe. Huu mnaofanya sio utaratibu ulioko kwenye mwongozo. Sio kama tunaelewana? Kwa hiyo umesema wewe ni manager wa ghala, mkurugenzi wako yuko wapi? Wa ghala. Mkurugenzi anaitwa nani? Mtu wako anayehusika na mambo haya ya upimaji ni nani? Yuko wapi? Alafu mtu mwingine anayehusika na documentation ni nani? Yuko wapi? Akata dharura wapi aitwe? Wakamatwe, tuendelee sasa na zoezi. Lakini jambo la pili, ili ghala lenu kwanza mlifunge, msilifungue. Kuna timu maalum ambayo inapita kufanya ukaguzi wa kile ambacho mnakifanya hapa. Sababu tayari wanunuzi wameshalalamika kwamba mnawapatia nyinyi ghala lenu ili mnawapatia korosho pungufu. Pana maghala hayatoi korosho pungufu. Nyinyi tayari mnatoa korosho pungufu. Kwa hiyo maana yake nyinyi ni miongoni mwa maghala ambayo yanapaswa yachukuliwe hatua. Na ndio maana pia tumepita kujiridhisha ili kuchukua hizo hatua. Na viashiria vya kwamba nyinyi mnafanya hapa michezo, mnatoa korosho pungufu kwa wanunuzi kupita kiasi, lakini secondly magunia yenu ukiyapima ndio haya yana kilo 60 badala ya 80, kilo 66 badala ya 80, kilo 65 badala ya 80. Kwa hiyo kazi yetu sio kuja kuwapiga makofi ama kuwatukana matusi, ni kuwaeleza yale ambayo mmeyakosea, lakini pili kuchukua hatua za kisheria. Kwa hiyo vyombo vya kisheria vipo, itabidi viendelee na hatua zake za kisheria. Lakini nataka kuambia hatuendi kwenye mnada wa mwisho bila kuhakiki mnakorosho kiasi gani kwenye ghala lenu hapo. Kama mlikuwa mnapiga huko michezo, sasa mnataka mpige ya mwisho, hamtapiga ya mwisho. Mtaingiza sokoni korosho ambayo mnayo hapa kwenye ghala. Sio kama tunaelewana eh? Korosho mlionayo kwenye ghala ndio itakayoingia sokoni. Hatutaingiza pale yale makatalogi hewa, alafu je tuambiwe hapa mnunuzi wa mwisho tani 20 hazionekani, alafu mnaanza kutuambia shrinkage. Hakuna hiyo habari. Kwa hiyo tutaendelea na hizo hatua katika ghala lenu. Kwa hiyo cha kunisaidia, nilivyotamka kwamba ghala lenu mlifunge, msubirie hizi hatua ziweze kukamilika, maana yake mlifunge na msije mkaingiza tena watu wakafanya cheating humu, kwa sababu ukiingiza tu hapa watu tutajua umeingiza watu, utatafuta matatizo mengine, kwa sababu hatua unazochukuliwa sio za kuuawa, ni hatua tu za kisheria za kawaida, na wewe una haki zako za kisheria, si ndio? Umenielewa Sara, si ndio? Huyu dada mwingine yuko hapo, umesema ni dada ndio huyu anahusika na nini? Ndio mwendesha nini? Ah, wewe ndio mwendesha ghala? Yaani mwendesha ghala kivipi? Sielewi mfanyakazi wa TAMCO kivipi? Kazi yake ni nini hapa? Documentation. Wewe ndio unapaswa uhakikishe kwamba hawa hawakuchezei. Documentation zako unazoingiza pale, unaingiza korosho ambazo umestandardize na zimepimwa vizuri, zina uhakika. Hapa tunakuja tunazipima ziko 66 na documentation huko. Hiyo ina maana gani sasa? Kwa hiyo CD, chukua wote hao. Ghala ni TAMCO. Tumewatembelea katika ziara ya kawaida kujua mnavyoendelea kwenye ghala lenu. Na kuna vitu ambavyo itabidi niwaombe mnifafanulie. Cha kwanza, toka tumeanza minada mpaka leo Mmekusanya korosho kiasi gani kwa ujumla? Ama tuseme hivi, mpaka mnada uliopita jumla mmekusanya korosho kiasi gani? Mmekusanya na kuingiza korosho kiasi gani? Makilo 400 kwa 1,779,446 ndio jumla ya kilo ambazo mmeuza mpaka mnada ulioisha. Wanunuzi wameshachukua korosho zote? Bado kiasi gani? Ndio bado 36 kilo 886. Sawa. Na maandalizi ya mnada wa wiki ijayo mpaka sasa mmekusanya kilo gani? Kilo kiasi gani? Kwa ajili ya mnada mpya bado. Kwa hiyo mzigo uliobakisha hapa ndio tani 36.
Sasa leo kwenye ziara
Kwanza ya kwanza 81.
81. Toa.
81. 81.
Huyu akaka tubuki tubuki.
80.5.
Karibu. Bora.
80.5. Rudisha sample hizo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Meneja yuko wapi? Jambo la kwanza, kuna uwezekano kwamba wiki ijayo tunakwenda kwenye mnada wa mwisho wa korosho kwenye wilaya yetu, na sote tunafahamu uzito wa zao la korosho katika nchi ya Tanzania. Zao la biashara linaloongoza kwa kuingiza fedha za kigeni kitaifa ni korosho na hakuna zao lingine. Kwa hiyo unavyozungumzia nchi kupata mapato muhimu na kulinda uchumi wake, inategemeana pia hiyo nchi inaingiza fedha za kigeni kiasi gani. Kwa hiyo hili zao ni roho ya nchi, jambo la kwanza. Lakini pamoja na kwamba ni zao ambalo ni roho ya nchi, wako watu ambao wamekuwa wakilichezea na kufanya mambo ambayo wanataka. Kwa mfano ninavyozungumza hivi sasa, katika kampuni 7 ambazo zinaendesha maghala kwenye wilaya yetu, maghala 7, maghala matatu yameingia kwenye rekodi ya kutowapatia wanunuzi korosho zao kwa sababu haziko ghalani. Yaani ghala linasema lina tani 100 ghalani. Mnunuzi anakwenda kwenye mnada, anatenda kuchukua tani 100 zile. Anaenda pale kwenye mzigo anakuta tani 95, tani 5 hazipo. Na hazijulikani zilikoenda, yani zimepotea angani. Kwa hiyo mnada uliopita wamekuja wanunuzi watatu Tunduru. Nilipoletewa zile taarifa za mnada baadaye, tukauliza kuna nini? Tukajulishwa kwamba wanunuzi wanalalamika, wanasema kwamba baadhi ya maghala yanayoendeshwa Tunduru yanaiba korosho zao, wakienda hawapati korosho. Na wakati bado tunatatua jambo hilo, mkurugenzi wa bodi ya leseni za maghala Mr. Bangu mwenyewe MD, naye akapokea malalamiko ya wanunuzi. Kwa hiyo MD mwenyewe anayewasimamia wa stakabadhi za ghala alikuwa Tunduru juzi na jana, na jana alipita kwenye baadhi ya maghala na akakuta kwenye baadhi ya maghala yanayotajwa na wanunuzi kwamba yanawaibia korosho, kweli yana matatizo. Alipokuwa anapima korosho kwenye hayo maghala, anakuta gunia lina kilo 60, anapima lingine lina kilo 65, lingine lina kilo 50, na magunia kweli yamekaa, na ndio ambayo wanunuzi wanapewa. Kwa hiyo pamoja na kwamba kama kamati ya usalama na wataalamu na halmashauri ilikuwa tuingie kazini kutekeleza wajibu wetu, lakini pia mkurugenzi wa leseni yeye mwenyewe ameagiza Kwamba hatua za kisheria zichukuliwe haraka sana kwa wale watunza maghala ambao wanachakachua. Kwa mfano, kuna ghala moja hapo tunatoka, wastani wake ni huu, kilo 71, 64, 80, 66, 66. Hilo ni ghala. Huyu wastani wake 61, 51, 65, 60, 80. Yes. Na hawa wenye hizi 60, 60, 60 ndio wale wale ambao pia wameingia kwenye rekodi ya kuiba korosho za wanunuzi. Sasa jambo la kwanza, ghala lenu kwanza hatujapata rekodi kwamba zimeiba korosho za mnunuzi. Si ndio meneja? Hatujapata malalamiko kutoka kwa mnunuzi yoyote dhidi ya ghala lenu. Kwa hiyo nawaomba maintain hiyo rekodi. Hilo ni jambo la kwanza. Maintain that record. Lakini jambo la pili ambalo tulikuwa tunataka kudetermine ni je, nyinyi ni kama wale walioibia wanunuzi korosho zao? Na kiashiria tu cha kwanza kwamba unawaibia wanunuzi, tunafika hapa unatuwekea magunia yako, maana tumechagua sisi, tujachagua wewe. Vyombo vinachagua, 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 yakiwekwa hapa kilo 50. Tunakuuliza wewe, mwongozo unasemaje? Wewe AMCOS imekuletea kilo ngapi? Imekuletea kilo 80, sijui 81 na kadhalika. Sasa hata kama imepungua situkute basi ni 80. Basi kama ni sana situkute 79 na nukta, ambayo hata yule mnunuzi mwenyewe anaweza akaitolerate, inaweza situletee shida. Lakini tunakutaja magunia yako 60, 50. Sasa wewe ukishakuwa nayo magunia, ili soko la korosho litapelekwa wapi? Kwa hiyo sisi kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba uchumi wa korosho unalindwa. Kwa hiyo ndio maana tumepita, tumepima pia hapa kwenu kwenye hili ghala lenu, tumegunia la kwanza kilo 81, la pili 81, la tatu 81, la nne 80.5, la tano 80.5. Kwa hiyo hongereni sana. Sasa pamoja na kwamba mnajipigia makofi, lakini kimbembe kiko pale pale. Msimamie tunapokwenda kwenye mnada wa mwisho pasiwe na cheating. DAS ile timu inayoundwa ipite na kuhakiki hili ghala. Mnada wa mwisho hivi sasa wa Tunduru, wala hasina haraka nao. Mnada wa mwisho mnaufanya kulingana na korosho zilizoko wapi? Ghalani. Kama pana cheating ndio tutajua nani amecheat, na aliye cheat atatafuta namna. Kwa hiyo itakuwa na sababu ya kumwambia mkurugenzi wa bodi ya leseni maghala, huyu futa leseni yake kuanzia sasa. Na niliona unaweza leseni yako ikifutwa, kuna mmoja niliona alifutiwa leseni mwaka, alikuja hapa akacheat. Alipofutiwa leseni akaenda wilaya nyingine akafungua kampuni kupitia mtu mwingine, wala yeye hayumo, lakini vyombo vikajua kwamba ndio mwenyewe kampuni, kanyimwa pia leseni. Yani unafuatiliwa tu. Kwa hiyo huwezi ukatoroka. Kwa hiyo tunaomba malize hii kazi kwa uaminifu, lakini nataka niwakumbushe kwamba mnada wa mwisho tunaoenda nao hatupeleki katalogi ewa, hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo kama na nyinyi mlikuwa mmebanabana, lakini pana vicheating mmefanya, mwende mkajipange. Hizi korosho zenu zitahakikiwa gunia kwa gunia, mtazihakiki kwa sababu ndio kazi yenu hapa ndani, na vijana hawa wapo. Kwa hiyo mtawapa riziki hapa vijana, vyombo vitakuja hapa na wataalamu, tutahakiki gunia kwa gunia. Ndio nitaweka top kwamba hawa wana korosho kiasi fulani zinakwenda kwenye mnada. Kwa kama pana korosho zingine zimepotea, utatueleza zimepotea kwenda wapi. Lakini hatutaki kupata matatizo na wanunuzi. Na tukishamaliza ndio tunataka wanunuzi watangaziwe, wawe assured kabisa kwamba mimi mwenyewe kama mkuu wa wilaya nimehakiki korosho nilizonazo kwenye wilaya ni hizi. Kwa hiyo wanunuzi watakuja kwa wingi ili waweze kuwapatia wakulima bei nzuri. Kwa sababu akija mnunuzi mmoja ama wawili, wanakuja na bei wanayotaka, hawaleti ushindani wowote. Lakini wakija, mtu akija pale anaweka barua, anaweka, anaona mimi ni wa saba. Anaona nimeweka bei kidogo, anachomoa barua yake. Anasema ngoja kwanza, naondoka na barua yangu bwana. Anaenda anaona ngoja niongeze pesa kwa wakulima kwa sababu pana watu wanunuzi wengi. Lakini anafika pale saa 9 sijui saa ngapi, anaona wanunuzi waliokuja wawili. Anaona hapa bwana, nitaweka tu hapa shilingi 200. Nichukue hizi korosho zote. Kwa hiyo mnatuingiza kwenye mgogoro na wananchi kwa sababu hizo. Kwa hiyo mimi nipongeze kampuni yenu, lakini niwapongeze wapiganaji wote ambao mnafanya kazi kwenye hili ghala, muendelee na hayo majukumu.
Lakini nisisitize kwamba tunakuja kuwakagua kwa ajili ya mnada wa mwisho. Na kwa hiyo meneja, timu inayoundwa enda kuamua ni namna gani ambavyo tunakwenda mnada wa mwisho. Hatutaki matatizo. Tunataka wanunuzi waje kwa uhuru na watakachokitenda ndio wakikute kwenye mnada. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Vyama vya msingi viko wapi meneja?
Vyama vya msingi wako cluster pale.
Wako cluster.
Skyway.
Skyway. Tunapaswa kupita Skyway. Haya, asante jamani. Muendelee na majukumu yenu. Haya.